Poleni sana. Kama serikali jambo hili lilipokea kwa masikitiko sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Hajat Fatuma Bakari Mwasa yuko pamoja nasi pamoja na majukumu mengine yote, lakini aliendelea kunisisitiza niendelee kufuatilia kote kuona hali imeendeleaje. Ndio maana siku ile ilivyotokea tulikuwa tukipita huku tukiangalia hali ikoje ili tuendelee kutoa taarifa. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameendelea kupata taarifa za huku na za nchi nzima ambavyo ni nchi yake hii, kuendelea kupata taarifa hizi ambazo zinaendelea. Mimi naendelea kuwashukuru sana wadau wengine wote tulioendelea kushirikiana nao. Waheshimiwa madiwani wetu hawa tumeendelea kwa nao karibu kama manispaa yao hii, kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya, niko huku na niko na vijijini pia, tunao na halmashauri ya wilaya ya Bukoba kule, lakini pia wenzetu hao wa mjini wameendelea kutusaidia sana. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kusimama imara pia kuona jambo hili tunasaidiana vipi kwa hali ilivyo. Poleni sana na hali ambayo ilikuwa imetokea. Najua hata siku tulikuwa tukiendelea kutafuta hata shule tutafute madarasa tukawahifadhi wananchi wetu katika madarasa na sehemu zingine kama hifadhi. Lakini marafiki zenu, ndugu zenu na jamaa wengi walijitokeza. Wakasema tutaendelea kubanana hivyo hivyo, tuendelee kuhifadhiana, kila mtu atapata makazi yake baadaye aendelee nayo. Lakini kama haitoshi pia siku ile ile watu waliendelea kurudishia mabati yale yale, walio na uwezo kidogo wakanunua mabati mapya, mtu akaanza bajeti nyingine ambayo hakuwa nayo. Hii imekuwa ni ajali, hakuna mtu aliyetegemea ingekuwa hivyo. Tunaipenda mvua, mvua inatusaidia sana, lakini inapokuja na madhara tunaipokea pia, kwa sababu sisi wenyewe tunaendelea kuipenda mvua na tunakabiliana na hayo madhara yaliyopo. Na tunazidi kuendelea kumwomba Mungu kila siku tuendelee kupata mvua, lakini mvua hiyo ya heri pia, isiyo ya maafa kama ambavyo yametokea. Kwa hiyo tulivyopata taarifa hii, tumeendelea kuwataarifu wenzetu wengi na wadau mbalimbali wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu, kujaribu kuona tunasaidiana vipi katika hili. Kama walivyosema wenzangu, tunapita kwa haraka, tupite walau kata zote ambazo zimepata athari hii, kuleta hichi kidogo ambacho tumekipata kije kwenu. Na mimi niendelee kusema kabla sijasema kimetoka wapi, niendelee kusema kinachokuja ni kitu kidogo sana, na huenda kisitutoshe wote na hakitatosha wote. Lakini tumesema sisi kule wilayani tusigawe sisi. Nyinyi ndio mnakaa na wote huku mnakaa, mnajuana nyinyi wenyewe. Mnajuana hii hali ikoje, huyu ya nani ikoje. Haya magodoro kidogo, unga kidogo, dagaa kidogo, zote zimekuja ofisini kwangu. Kimekuja kwenu nyinyi. Na hata huyu Mungu anayetujalia yote tukiyatumia haya sisi kama tunavyo sisi au tujapata madhara, itakuwa dhambi kubwa. Mimi ninapokaa kule upepo hujafika mkubwa ukaathiri vile. Sasa nikisema nachukua mimi sio vizuri pia. Wakati wako watu wengine waliodhurika. Lakini bado hata wale waliodhurika pia mnatofautiana. Yuko aliyedhurika ndo kakosa kabisa. Hata lile bati kulirudishia hawezi tena. Chakula alikuwa nacho, ile upepo ulivyoanua lile, ulivyotoa mabati pale, maji yaliingia akaharibu kila kitu ndani. Bado wana kazi kubwa ya namna hiyo. Kwa hiyo tukasema hichi kidogo kilichopatikana, kuna mmoja alitushauri. Mmoja akasema jamani, mlichopata hichi hakiwatoshi watu. Hebu tuendelee kukusanya vingine vingine mpaka vije, halafu vigawa kwa pamoja. Mimi nikasema tutavigawa, tutavisubiri mpaka lini? Hivi vilivyopatikana wapate wachache hao. Tutachukua takwimu za wale ambao wamepata, na inshallah tukiendelea kupata watapata na watu wengine. Maanake ikikaa pale kwa mkuu wa wilaya haikosi kazi. Fikiria nyewe mmekaa huku mmepata shida, alafu anakuja mtu kazidiwa kabisa, yuko pale amefika ofisini kwangu na anauona unga ule pale. Maana imekaa sehemu ya wazi tu. Tambia beba ule mfuko basi na mimi nitaendelea kuangalia. Kesho anakuja mwingine mwingine, imeisha. Nitakuwa sijatumia mimi, wametumia wahitaji, lakini sio labda wale waliokuwa wamekusudiwa. Sasa nikasema tuvilete hivi kama alivyosema Mheshimiwa Meya hapa, ni vitu kidogo sana. Kidogo. Tutawacha nyinyi wenyewe, mtaendelea kuangaliana nyinyi wenyewe, kugawiana wenyewe vile ambavyo vitawezekana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote waliotusaidia. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa Stephen Byabato, naibu waziri wa mambo ya nje anayeshughulikia Afrika Mashariki, lakini pia mbunge wetu huyo ambaye tumeendelea kuwa naye hapa. Ameguswa na hichi akaweza kutusaidia vile ambavyo katibu wake amevitaja. Kwa kweli umekuwa ni msaada wa haraka, ametutumia kwa haraka. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ni watu wachache wanaweza wakaguswa kwa namna ile.
Angeweza akaja akatutembelea tu akatupa pole ya maneno akaondoka, lakini akasema atume hicho ili kiweze walau kianze kukidhi haja wakati naye anaendelea kujipanga zaidi. Kwa hiyo vile alivyovitaja vyote katibu wake ndivyo amevileta Mheshimiwa mbunge Byabato. Lakini yuko mbunge wa viti maalumu pia ambaye ni mkazi wa mkoa huu, Mheshimiwa Neema Lugangira, na yeye pia ametusaidia magodoro 20, lakini pia na mablangeti 50. Na yeye yuko Ufaransa akiendelea na majukumu mengine ya kibunge. Lakini aliposikia limetokea ndo akatupigia simu, akawatafuta na watu wake, wakanunua vile vitu madukani wakatuletea ofisini. Na yeye alileta tu mapema kwamba hebu vitangulie hivi na mimi nikija au hata kama nitakuwa sijaja niweze kuona nasaidiaje pia. Sisi tunawashukuru sana, ingawa pia Mheshimiwa mbunge pamoja na alivyovitoa hivi ametoa pia fedha taslimu milioni 2 ambayo pia tutaendelea kununua vifaa kuendelea kuwagawia ninyi katika maeneo haya. Lakini pia yuko mtu mmoja, mwanamama mmoja yuko wilaya ya Biharamulo, hakai hata hapa, yeye yuko Biharamulo kule, anaitwa Dada Samira Amuru. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa, lakini ni mjumbe wa baraza la UWT la mkoa. Yeye baada ya kusikia majanga alinipigia simu jana, akasema nimeona kwenye vyombo vya habari shida hiyo, jamani wanaendeleaje watu kule? Nikamweleza, akasema hebu ngoja nikutumia 200,000 walau isaidie. Kwa hiyo tukaichukua na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samira pia kutusaidia hizo 200,000.